Diamond Platnumz bado yuko huko Uingereza akiendelea kuitangaza EP yake First of All. Tumeona kuna interviews kadhaa ambazo amezifanya baada ya kutembelea vituo tofauti tofauti vya media, lakini usiku wa jana kuamkia leo kulikuwa kuna private party inafanyika, amazing kabisa. Ameimba EP yake, kwa waliofanikiwa kushuhudia basi nadhani wameenjoy sana mziki mzuri ukipigwa live na Diamond Platnumz. Sasa kuna interview hii ambayo ameifanya na BBC World, achilia mbali ile ambayo alifanya BBC Swahili na Salim Kikeke. Amezungumza vitu kadhaa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni ujio wa kolabo yake na RIHANA.
That Diamond, as the star, as the singer says, I haven't collaborated with, but I would love to.
I would love to work with RIHANA. For some reason, I feel like we can have a masterpiece. Hopefully, if not in my this album or my other album, we'll be working together. I think hopefully that, because we've been, everything has been settled nicely since I think since last year, I think, if I'm not mistaken. So like, hopefully she's not going to be in this album because of whatever you see is going on now. Maybe the next album, inshallah.
She's got something else she's about to drop.
Yeah, she has to drop something.
Is there anybody?
So hapa Diamond Platnumz anazungumza kuhusu mpango wa kolabo yake na RIHANA, ambapo anasema kwamba kama sio kwenye album hii hapa ambayo anatarajia kuitoa, basi inawezekana ikaja kwenye album nyingine, kwa sababu sasa hivi RIHANA unafahamu ni mjamzito, kwa hiyo mambo kama hayo kidogo hawezi kusema anaweza kuingia kwenye muziki ama kufanya muziki ama kufanya chochote kwenye muziki zaidi, pengine ni ku concentrate kwenye ujauzito wake mpaka atakavyojifungua. Lakini Diamond amethibitisha kwamba kila kitu kwa maana ya mazungumzo yamekwisha fanyika toka mwaka jana na mambo yote yako safi kabisa. Kinachosubiriwa sasa ni tu kolabo hiyo kuweza kufanyika, na ndio maana anasema ana uhakika yeye na RIHANA wakikutana basi watatengeneza masterpiece, ngoma kali, au sio? Na ukifahamu kwamba RIHANA ni kipindi kirefu sana hajasikia kwenye muziki, zaidi kwa miaka hivi karibuni ilikuwa amejikita sana kwenye masuala ya kutengeneza products za urembo kwa watoto wa kike kama lipstick pamoja na vipodozi vingine. Sasa imagine unakuja tena kumsikia RIHANA ameshirikishwa na Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana kiukweli kwenye industry ya muziki wa Bongo na East Africa na Afrika kiujumla. So ni habari kubwa sana hiyo, kaa tayari kuipokea hiyo collab ambayo Diamond Platnumz anasema itakuja, kama si kwenye album hii basi ni album inayokuja. Anapanga kumshirikisha RIHANA na kila kitu kwa maana ya mazungumzo wameshamaliza na mambo yako sawa kabisa. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.